Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JDAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Hii ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu. Jina langu mimi ni Farida Saif. Niko na taarifa kumhusu Fatima Payman ambaye amechaguliwa kuwa mwanamke wa kwanza wa Kiislamu aliyevalia hijabu katika bunge la Senate nchini Australia, ambaye anataka kuhakikisha kuwa hijab ni jambo la kawaida. Muislamu wa Australia mwenye umri wa miaka 27 aliyethibitishwa kuwa seneta mpya zaidi wa chama cha Leba kutoka Australia Magharibi, akizungumza Juni 13 alisema atavaa hijab kwa fahari. "Nataka kuhakikisha uvaaji wa hijab ni jambo la kawaida," Payman aliambia gazeti la Guardian Australia. "Natamani kuwa msukumo kwa vijana wengine wengi wa Australia kwamba kwa sababu tu umwamini Mwenyezi Mungu au kwa sababu tu unaonekana tofauti haipaswi kukuzuia kuhusika katika taasisi muhimu. Alikuwa na umri wa miaka 5 tu alipokimbia Afghanistan na familia yake ikitafuta hifadhi baada ya Taliban kunyakua madaraka. Familia yake ililengwa kwa sababu babu yake alikuwa mbunge wa Afghanistan. Kutoka Pakistan, baba yake Abdul Wakil Payman aliondoka kwa boti hadi Australia kutafuta maisha bora kwa watoto wake. Miaka 3 baadaye, Payman, mama yake na kaka zake walijiunga naye huko Perth ambapo alifanya kazi tatu kama msaidizi jikoni, mlinzi na dereva taxi. Mama yake aliendesha biashara ya kutoa masomo ya udereva. Payman alisema baba yake kila mara alizungumza kuhusu siasa baada ya chakula cha jioni, akitumaini kwamba siku moja ataweza kurudi Afghanistan ili kuchaguliwa katika bunge la nchi yake. Hakuweza kamwe kuwa na wazo kwamba siku moja binti yake ataweza kuwania useneta nchini Australia. Anasema baada ya baba yake kufariki kutokana na saratani ya damu mwaka wa 2018, Payman alijishughulisha na siasa na kujiunga na umoja wa wafanyakazi kama mratibu. "Nilipojiunga na chama niligundua kuwa ningeweza kupigania wafanyakazi wapate mishahara bora," alisema. "Nikifikiria jinsi babu yangu alivyohangaika kwa ajili yetu na jinsi alivyojitolea kwa ajili yetu, siwezi kuacha jitihada zake ziende bure, na kwa kweli nataka kutetea wafanyakazi kama alivyofanya kwa ajili ya kuhakikisha wafanyakazi ambao wanajaribu tu kupata riziki, kupata pesa na wanakuwa na maisha bora na familia zao zina maisha mema. Payman atajiunga na Senate. Wakati huo huo, seneta wa chama One Nation mmoja Paulina Hanson akichaguliwa tena, ambaye aliwahi kuvaa burka katika Senate kama sehemu ya sarakasi ya kisiasa akitaka kupigwa marufuku kwa vazi la Kiislamu la hijab. Payman amesema sasa akiwa katika Senate labda atamfundisha kuhusu hijabu ambayo anaivaa. Ingawa Payman hajishughulishi sana na historia aliyoweka kama seneta wa kwanza mwenye kuvaa hijabu Australia, anasema kwamba utambulisho wake daima utakuwa Australia kwanza. Anasema bado anashangazwa na jinsi alivyokubali nchi yake mpya baada ya kuwasili kama msichana mwenye umri wa miaka 8. "Ndio mimi ndiye mwanamke wa kwanza aliyevaa hijabu bungeni, lakini ni maadili ya chama changu cha Leba ndiyo yaliyonifikisha hapa.
Alisema. Anasema ana imani kwamba serikali mpya ya chama cha Leba itafanya zaidi kuboresha matibabu ya wahamiaji na wakimbizi nchini Australia na pia kwa wale walio kizuizini nje ya nchi. Pia anataka kutilia mkazo katika masuala ya gharama ya maisha, utunzaji wa watoto, mabadiliko ya hali ya hewa na masuala mengine yanayoathiri familia za vijana. Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Naitwa Farida Saif. Hii ni AJ Online TV.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JDAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.